Previously on Last Card.
Naona tufungue tutoe mzigo, tusiongeongee sana.
Tufungueni tu mzigo tuutizame.
Zebu binti yangu, nafikiri umefika ule muda wa saa kabisa wa kuanza kulishana keki.
Halo KP, asante sana kwa kuwa daraja na kufanikisha kuupata mzigo wangu kiurahisi sana. La sivyo wale maaskari wangekamata mzigo wangu. Lakini pole kwa majanga atakayokukuta baada ya hili tukio, maana utakabiliwa na kesi nyingine ya kuingiza mzigo wa sumu nchini. Hivyo ni bora ujisalimishe tu, maana kwa sasa msako utazidi maradufu na tutakukamata tu kwa msaada wa kipenzi chako Zebu. Na kwenda kuua mtu very soon. Je, mnahisi huyo mtu ninayetaka kumuua ni nani? Kaeni hapo msubirie ujio wangu.
Hivi Zebu wangu atakuwa salama jamani? Na what if kama huyu mtu anayefuata kuuawa akawa ni Zebu?
KP, kwa nini kila muda Zebu Zebu Zebu? Unampambania Zebu au unajipambania wewe mwenyewe?
Kwani kuna ubaya mimi kumfikiria yeye?
KP, mapenzi ndio yamekufelisha kwa asilimia kubwa. Tafadhali, hem kuwa kama KP yule awali niliyekuwa namfahamu.
Kwa kweli, hapa kweli mapenzi ni konyo.
KP, hivi huyu Kisai ndio uliyekuwa unamshinda kimasomo darasani au wewe leo hii anakushinda yeye?
Hata mimi nashangaa. Kwanza hiyo nafasi ya Kisai ilipaswa kuwa ya kwako. Lakini kwa staili hii bora imekuwa ya Kisai kwa sababu kama ni wewe ungefeli.
KP, una kesi ngumu sana. Hebu jipambanie bana, acha kupambania mapenzi.
Ni kweli anko. Sisi tunapambania wewe, wewe unapambania mapenzi.
Kwanza kijana wangu, mimi sikukulea hivi. Nilikuzaa kidume ili uje ushinde na sio kushindwa. Na kama ningejua unakuja kupambania penzi, basi mimi nisingekuja huku.
Ni kweli, mwanzo tulianza vizuri lakini siku hizi
Naona hapa tunampigia mbuzi gitaa. Huyu mwenzetu mapenzi ashamtafuna ubongo wake.
Jamani, kwani hatuwezi tukatumia ile barua kama ushahidi? Maana Kisai amejieleza na kumaliza kila kitu kwenye ile barua.
Hapana. Hii kesi ni nzito mno. Haiwezekani kujinasua kwa ushahidi mwepesi namna hii. Hapa inahitajika ushahidi wa kutosha. Na ndio maana hata huyo Kisai mwenyewe hakuogopa kutuma hii barua kwa sababu anajua hata ikifika hapa haiwezi kusaidia kitu. Na hata kama tukiitumia hii barua kama ushahidi, basi anajua pa kutokea. Japokuwa hii barua inafaa itunzwe kama sehemu ya ushahidi hapo baadaye.
Hapo nimekuelewa.
Hilo ni moja. Mbili, inatakiwa tukijadili hiki kilichopo humu ndani ya barua. Kisai ametuchezea mchezo na mzigo wa sumu tayari anayo yeye. Na anatamba kabisa kuwa anakwenda kuua mtu. Na hilo jambo anaweza kulifanya kweli kwa sababu mzigo wa sumu tayari anao mikononi mwake. Hivyo basi, inatakiwa tumdhibiti kabla hajaenda kuua mtu mwingine na hii sumu. Na pia tunatakiwa tupate ushahidi wa kumbainisha kuwa yeye ndo mmiliki wa hizi sumu.
Pagumu hapo.
Hayo mambo tuachie nyinyi wasomi. Sisi mtuambie tu ni kipi cha kufanya.
Sisi tunaanzia wapi kumdhibiti Kisai na kupata huo ushahidi?
Hapana. Usomi hauhitajiki hapa. Kinachohitajika hapa ni maarifa, nidhamu na mipango madhubuti. Jambo la kwanza, tunatakiwa tujue Kisai yuko wapi kwa sasa.
Kisai yupo nyumbani kwa Dibozi.
Tizama ilivyo vema na inavyopendeza, ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kwa kweli inapendeza sana. Leo tumekata keki kwa pamoja na mpendwa wetu Zebu. Kesho tutakata ya Nora, kesho kutwa tutakata ya Kamanda hapo.
Kwa kweli nimefurahi sana kwa maana siku yangu ilianza vibaya ila imekuja kumalizika vizuri sana.
Leo ni birthday ya Zebu. Na Kisai alinipigia simu baada ya mimi kumfuatilia Zebu hadi kwenye duka la keki. Na baada ya kunipigia aliniagiza niende nikaipore ile keki. Maana yake ni kwamba Kisai anafahamu fika kwamba leo ni birthday ya Zebu.
Na yeye ndo aliyemwagiza ile keki. Na baada ya mimi kupora hiyo keki, ndani yake ndo nikakutana na hii barua ambayo Kisai anatueleza kwamba ameupata mzigo wake kiurahisi. Maana yake ni kwamba mzigo wake ulikuwa pale pale. Na kama ulikuwa pale pale, je, ulikuwa wapi? Jibu ni kwamba ulikuwa kwenye keki nyingine. Na kama ulikuwa kwenye keki nyingine, basi ni lazima Zebu amehusika kurudi nao nyumbani hiyo keki. Na kama Kisai anahusika kumnunulia Zebu keki, ni lazima ahusike pia kwenye kuikata hiyo keki. Na mwisho, kwenye hii barua Kisai amesema kwamba muda huu atakuwa ameshaupata mzigo wake. Hapa anatumia makadirio ya muda. Kama sisi muda huu tumefungua keki na kuipata hii barua, basi ndio muda huu huu ambao Kisai anafungua boksi la keki na kuutoa mzigo wake. Hivyo, kwa mahesabu mepesi na rahisi ni kwamba Kisai muda huu yupo nyumbani kwa Dibozi wanakata keki.
Wow. Huyo sasa ndo KP niliyekuwa nahitaji kufanya naye kazi.
Hapo bado hajamuona Zebu. Na akishamuona tu bongo wake unavurugika.
Kwa sasa sitapambania tena mtoto wa mtu zaidi ya kupambania maisha yangu. Na waahidi ninyi nyote sitawaangusha.
Ni kweli anko. Ukisimama kwenye mapenzi ni hasara, lakini ukisimama wewe kama wewe ni faida.
Ni kweli. Kuanzia sasa na kuendelea nitacheza mimi kama mimi na achana rasmi na habari za kupambania mapenzi.
I like it. Sasa turudi kwenye mpango wetu wa awali. Tutaupataje huo mzigo na tutaubainisha vipi huo ushahidi?
Tukipambana tunaweza kufanikisha vyote hivyo. Mimi nao plani ya kuanzia.
Plani gani?
Kwanza inabidi sisi twende pale pale kwa mzee Dibozi. Lakini kabla ya kutoka inatakiwa tufanye jambo ambalo litamfanya Kisai akae pale kwa muda mrefu ili hata sisi tukifika tumkute ng'ombe wetu.
Nimepata idea pia.
Idea gani?
Kwa kuwa leo watakuwa ni watu wenye furaha sana, basi watakula na kunywa. Hivyo basi, natizamia tumtumie Nora aweke kitu kwenye chakula ama kinywaji ambacho kitawafanya matumbo yao yaume.
Hapana. Hapo hatutaweza kufanikiwa kwa sababu matumbo yakiwauma watakimbilia hospitali na tutawakosa.
Hapana. Mimi nimeshapiga mahesabu ya mbali KP. Kuna plani nyingine tutaitumia pia. Ikifanikiwa hiyo, hawatakwenda popote, hata matumbo yaume vipi. Tutafika na tutawakuta.
Plani gani?
Kwanza kabisa wapewe chakula ambacho kina mchanganyiko ambao utawafanya matumbo yaume baada ya muda kidogo. Na huku kuumwa kwao matumbo kutatusaidia sisi kuitumia hiyo fursa kama silaha endapo kama tutafika na mambo yakaenda kombo.
Hapo kwenye huo mchanganyiko sasa utamfikiaje fikiaje Nora?
Sijajua, ila hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa.
Chakula ama kinywaji vikitiwa hamira nyingi alafu mtu akavitumia, lazima tumbo litajaa gesi na litamsumbua.
Yes, nitamwambia Nora afanye hivyo. Then baada ya hapo sisi tutafanya kama ifuatavyo.
Kiukweli naishiwa hata maneno mazuri ya kusema kwenu nyinyi. Ila wacha niseme kwamba nawashukuru sana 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 kwa hichi mlichonifanyia. Nyie mnaweza mkaona ni kidogo, ila kwangu mimi ni kitu kikubwa sana na chenye thamani kubwa sana.
Usijali Zebu, unastahili kila kilicho kizuri, na mimi na baba tupo kwa ajili hiyo ya kuhakikisha unapata kila unachostahili.
Ni kweli kabisa binti yangu. Binafsi mimi nimekuwa shabiki mzuri sana wa huu ukaribu wenu. Vijana wangu mmenionyesha mwanzo mzuri sana. Na kama ilivyokuwa katika nyumba, hata jambo lingine lolote lile linahitaji msingi chini. Endapo msingi utakuwa imara, basi nyumba ile itasimama na haitoteteleka. Hata ukija upepo, gharika na vimbunga, kamwe nyumba ile haitodondoka. Lakini kama msingi ukiwa legelege, basi ukipiga upepo kidogo tu, nyumba ile ni lazima itadondoka. Sijui mnanielewa vijana wangu?
Tunakuelewa
Tunakuelewa baba.
Pigia Nora nimpange.
Okay.
Shit. Hapatikani.
Oho, msala huu tena.
Nakumbuka uliweka kifaa cha kukatia mawasiliano kwenye nyumba ya Mr. Dibos, na mara ya mwisho ulikata hayo mawasiliano.
Okay, nimekumbuka. Ngoja niwashe. Done.
Anaita.
Nora anakata simu.
Usichukie, huo ni uthibitisho tosha kuwa wako wote pamoja muda huu, hivyo hawezi kupokea simu mbele yao.
Inawezekana.
Ya, vuta subira, akitulia atatupigia.
Nora, nafikiri sasa uende ukaandae vinywaji watu tuburudike.
Sawa baba.
Jamani, nafikiri kati yetu hapa sote hakuna asokunywa mvinyo, au sio jamani?
Mimi sinywi.
Ya kweli hayo?
Ndio, mimi sinywi.
Isije kuwa kwa sababu baba yako yuko hapa ndio unajifanya utumii. Inatakiwa uenjoy binti yangu kwa sababu leo ni siku yako. Baada ya hapa ni mpaka tena mwakani.
Kweli.
Basi nitaonja kidogo.
Nora, hebu katuletee wine.
Sawa baba.
Vipi?
Safi Nora, upo na nani?
Nipo jikoni huko.
Wengine wako wapi?
Wapo sebleni.
Wapo nani na nani?
Dazebu baba na Kisai.
Okay. Nataka unisaidie kitu.
Kitu gani hicho?
Nataka uweke hamira kwenye chakula au vinywaji vyao.
Ndio niko naandaa vinywaji hapa, lakini nikifanya hivyo sitaletea shida.
Italeta shida kidogo tu, sio sana. Just fanya hivyo.
Mi naogopa. Na vipi wakinishtukia?
Hawezi kukushtukia hata kidogo Nora wangu, eh? We fanya hivyo, mambo mengine yote nitamaliza mimi.
Sawa, lakini naogopa.
Usiogope Nora wangu.
Sawa.
Jamani, huyu Nora mbona afiki? Hiyo wine utafikiri ameifuata Italy.
Ngoja nikamsaidie.
Hebu nenda fanya hivyo. Maana watu tunataka tuburudike hapa.
Sawa.
Nisaidie hizi hapa.
Suraji na Mzee Likoma, misheni yetu inakwenda kuanza rasmi tukiwa na malengo haya mawili. Kwanza kabisa ni kumbainisha Kisai kwa bosi wake kuwa yeye ndo mwenye huo mzigo, na kama Kisai bado hajaondoka kwa Mr. Dibozi, basi huo mzigo atakuwa nao mule mule ndani. Pili ni kuukabidhi huo mzigo mahali salama, eiza kwa bosi wake Mr. Dibozi au hata tukiupata sisi pia sio mbaya, ili Kisai asipate kuzuru watu zaidi. Sasa nyie tangulieni, mimi na KP tunabaki hapa kuhakikisha Kisai hatoki mule ndani. Then baadaye kidogo KP atakuja kuwaongezea nguvu.
Sawa.
Haya, tuanze sasa.
Okay. Nitajie namba ya Dibozi. Inaita.
Sorry guys. Hello? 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 Hello?
Hello.
Namba ngeni. Naomba ujitambulishe, nani mwenzangu?
Naitwa KP. Niko hapa nje ya geti lako. Nimekuja kumletea Zebu zawadi ya birthday.
What? KP, kama unahisi unaweza ukacheza na mimi unajidanganya. Nitakumaliza.
Oh, usipanic Mr. Dibozi. Cha kufanya sasa muagize Zebu aje nje kufuata zawadi yake. Ila akija mtu mwingine yeyote tofauti na Zebu, nampiga shaba. Zingatia, anayetakiwa kutoka nje ya geti na kuja kuchukua zawadi ni Zebu peke yake. Na huu ni mfano kuwathibitishia kuwa sitanii juu ya hili. Aya, zima network.
Done.
Msiogope jamani, msiogope. Hayo ni matumbo ya uoga tu. KP yuko nje, lakini ni kama vile amekuja kujikamatisha, kwa maana sasa hivi napigia simu kikosi cha usalama, wanakuja kumkamata. Anataka kucheza na mimi, anataka kumchezea Kamanda Dibozi. Shit! Napiga namba zote network haikamati.
Ngoja na mimi nipige kwenye simu yangu kutafuta msaada.
Shit!
Humu ndani network haishiki tangu jana, yaani simu hazitoki wala zingi mpaka utoke nje ya geti.
God damn it! Na huko nje ndo yuko huyo muuaji asokuwa na huruma.
Hapa hakuna msaada wowote tunaoweza kupata kutoka nje. Labda tujipambanie wenyewe, nayo ni ngumu kwa sababu hatujui yupo upande gani, ila yeye anatuona tukiwa tunatoka getini. Hivyo ni ngumu sana kupambana na mtu wa namna hiyo.
Washa tena.
KP anapiga tena.
Mr. Dibozi, hakuna msaada wowote tutakaopata bila Zebu kuja huku nje kuchukua zawadi yake. Kula chuma iko.
Inaita, lakini ghafla network imekata.
Tuendelee kupiga simu mkuu, kutafuta msaada, maana kuna muda network inarudi.
Au mimi niende baba?
Hapana. Kamwe siwezi nikakutoa sadaka kiasi hicho binti yangu. Ni heri tuendelee kukaa hapa tukisubiria network irudi, lakini kamwe sintokuruhusu wewe wala mtu mwingine yeyote kutoka nje. Maana inawezekana huyo KP amekaa sehemu kama sniper na anasubiria mtu atoke tu amdungue. Kwa hiyo ni heri tuendelee kukaa hapa tukisubiria msaada kutoka nje.
Sasa wewe nenda. Mimi nitabaki hapa kucontrol network ya ile nyumba. Nitakuwa nazima na kuwasha ndani ya sekunde chache tu ili kuwapa matumaini waendelee kuzubaa na kupiga simu. Nitakuwa nikiwasha kila baada ya dakika 13 na nitawasha kwa sekunde 6 tu. Zingatia muda na ukifika tuwasiliane. Na najua kwa sasa hawawezi kutoka nje ya ile nyumba. Watakuwa attention sana na wewe. So tumia hiyo advantage kwenda kumbananisha Kisai mbele ya bosi wake ili ukweli ujulikane kwamba yeye ndo mmiliki wa huo mzigo.
Nitafanya vizuri zaidi.
Na kuamini. Tumia kadi hii ya kumbananisha Kisai mbele ya bosi wake, halafu mimi nitatumia kadi yangu ya siri ya mwisho kumsambaratisha kabisa Kisai na kukuweka huru. Na kama kutakuwa na mabadiliko, basi tumia triki ya wao kuumwa matumbo kama silaha.
Naelewa.
Kila la heri.
Bye.
Zebu binti yangu, nenda ndani. Nora, na wewe nenda chumbani kwako. Haya mambo tuacheni sisi tupambane, sawa?
Sawa dadi, Nora tuondoke.